Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tukaange nyama yenye ladha na muonekano mzuri kwa urahisi. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo nina nyama, tatumia nyama ya mbuzi na nimeanza kuimarineti kwa kuweka chumvi kwa ajili ya ladha nzuri, kitunguu saumu, tangawizi mbichi kwa ajili ya ladha na harufu nzuri, binzari nyembamba ya unga ama jira ya unga, soy sauce kwa ajili ya ladha na muonekano mzuri wa nyama yangu. Hapo nimekamulia limao kwa ajili ya ladha nzuri, kuongeza ladha. Nimeichanganya na kuimarinate kwa dakika 30. Baada ya hapo nimeenda kuipika kwa maji ya kwanza, na kwa vile nimetumia nyama ya mbuzi inaiva haraka. Kama hapo ilikuwa tayari, nasubiri maji yazidi kupungua, na alivyopungua kama hivi, nimeongezea mafuta kwa ajili ya kukaanga nyama yangu. Hayo mafuta yatanisaidia kuikaanga hii nyama. Kwa hiyo nitakoroga na kuikaanga kwa kutumia mafuta niliyoyaongeza na ambayo yatatoka kwenye hii nyama. Hivyo basi naendelea kuikaanga mpaka ikaangike vizuri, iive, ladha iingie ndani ya nyama na pia iwe na muonekano mzuri kama huo mnaouona hapo. Kwa hiyo naendelea kukaanga nyama yangu, na hapo moto upo mdogo mdogo, moto sio mwingi, na ikaanga nyama yangu taratibu kama hivi mnavyoona. Mpaka hapa nyama yangu ilikuwa ipo tayari, imekauka vizuri, imekaangika vizuri. Ni nyama tamu sana. Na nyama hii unaweza ukalia chakula chochote, unaweza ukalia chipsi, wali, ugali, ndizi au vitafunwa vyovyote. Ilikuwa ipo tayari kama hivi. Kwa hiyo mimi hapa natosha, naitoa, naiokoa, naenda kuiweka kwenye sahani kwa ajili ya kula kama hivi inavyoonekana. Ilikuwa tamu sana. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kusubscribe na kulike. Hadi wakati mwingine, kwa heri.